Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyiduna wa habibuna wa maulana wa maula thaqalain jaddul Hasan wal Husain alladhi sumiya fi samai bi Ahmadin wa fil ardina bi Abil Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabi tanzil, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wa yaqulu aidan wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan al-Mubarak, kwanza tutakieni Ramadhan Karim na saum maqbul inshallah. Mwenyezi Mungu azitakabalie amali zetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu kama vile ilivyopokelewa katika riwaya kwamba matendo tunayotenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni makubula, wa amalakum fihi maqbula, wa amalakum fihi maqbula, yani na matendo yote mnayotenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan inakuwa ni kukubaliwa. Ndugu yangu, katika historia tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka wa 10 baada ya miaka mitatu ya mtume kupewa utume na vile vile kabla ya hijra ajama kwenda Madina, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 10 alipatwa na jambo ambalo kwamba ni jambo la simanzi, jambo la huzuni, jambo la kusikitisha. Jambo hili ni lipi? Ni jambo la kuondokewa na mmoja katika watu wa muhimu kwake. Huyu ni Bibi Khadija. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili tunasema Nana Khadija alayhi salam. Mama huyu ambaye ana dauru kubwa katika Uislamu. Mama huyu ambaye tunaambiwa ilisimama Uislamu katika vitu vile vitatu, mojawapo ni mali ya Bibi Khadija salamullahi alaiha. Mama ambaye alipigania Uislamu, tunasoma katika tarehe kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alipokuwa anaenda kufanya biashara akipitia kwa Bibi Khadija alayhi salam, na Bibi Khadija ikawa anampa mali ili aweze kusafiri nazo. Na Bibi Khadija mwanamke huyu utakuja kupata kwamba sifa yake kubwa alikuwa hajawahi kuwa na biashara ya riba, kwa sababu ni mwanamke mtukufu. Kwa hivyo alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mali ili Mtume ikawa anaenda kuuza, na kisha baadaye akirudi ile faida inayopatikana ikawa wanagawana kama vile tarehe inavyoeleza. Kwa hivyo Bibi Khadija alayhi salam alipoona tabia na mwenendo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alipendezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kwa lugha ya leo kwamba ni mwanamke wa kipekee ambaye aliyetuma posa kupitia Abu Talib ambaye ni ami yake Mtume, kwamba anampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa lugha kwa kwetu huku kwamba watu washazoelea kwamba mwanamke anapokuja kutumia posa, thamani sio posta, posa unajiuliza mara kumi kumi inakuwaje? Yaani imeshazoelea kwamba mwanamume ndiye anayemtongoza mwanamke, mwanamume ndiye anayetuma posa kwa mwanamke. Lakini Bibi Khadija alayhi salam baada ya kuona utukufu na adhama na sharaf na nuru aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uaminifu aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipenda kwamba mimi ningependa nipate mtu kama huyu aweze kunioa tu na yeye katika nyumba moja. Kwa hivyo alituma posa kwa Abu Talib, na ikawa Bwana Mtume alipofikishiwa, kwa hivyo Abu Talib alayhi salam aliweza kuipeleka posa hii, kuirudisha mara pili kwamba kwenda kumposa Bibi Khadija alayhi salam, baada ya Bibi Khadija alipotuma kwamba anampenda Mtume, anataka aletoe posa, na akaletwa posa.
Bilhasil ni kwamba Bibi Khadija alayha salam alimpenda Mtume na akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliishi vizuri, na ni mwanamke wa kipekee ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku nasab, alimruzuku Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto kupitia Bibi Khadija alaiha afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo kwamba baada ya kuishi maisha marefu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupata mtoto ambaye ni Bibi Fatima, kuna yale yaliyojiri katika nyuma ya tarehe ambayo sio mahala pake, lakini mtoto ambaye aliweza kumtolea Bibi Khadija kizazi mpaka leo tunakitangaza kizazi cha Masaid na cha Masharifu ni kupitia Bibi Fatima alayhi salam. Kwa Bibi Khadija alayhi salam aliweza kutumia au kutumikia mali yake yote kwa Uislamu. Tutajaribu kukatakata kwa sababu tunachukua vitu vifupi. Aliweza kutumikia mali yake yote katika Uislamu, na mpaka ikawa anaweza kumhami Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia mali yake, na ikawa mpaka inapojulikaniwa katika ule mwaka ambao waliokuwa vikwazo na mushirikin. Walipowekewa vikwazo na mushirikin, Bibi Khadija ile mali aliyokuwa nayo ndiyo mali ambayo baada mushirikina kwa kwamba atuoi kwenu, atununui kwenu, amnunui kwetu, amuoi kwetu. Kwa Bibi Khadija alayhi salam, mali aliyokuwa nayo ndio ilibidi wakawa wanakula pale katika shebi ya Abu Talib, ngome ya Abu Talib, sababu wamewekwa miaka mitatu, na mpaka ilifikia mahala kwamba wanafika wanakula matawi ya miti, tarehe inavyoelezea. Kwa hiyo katika hali hii ilimfanya Bibi Khadija akawa ni mnyonge, mwanamke ambaye kwamba anajulikaniwa kwamba ni mwanamke Makureish, wakimuita kwamba huyu alikuwa ni sayyidatu nisa al-Quraish, alikuwa ni queen wa Makureish, alikuwa ndio mwanamke anayejulikana kwamba, yani katika zama hizi tunasema ndio tuseme jina la queen. Kwa hivyo salamullahi alaiha, mwanamke ambaye kwamba alipewa sifa mbili. Jina la pili ambapo kwamba waliompa sifa ya Bibi Khadija walimpa alikuwa ni Tahira. Tahira maana yake ni msafi. Hakuwahi kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bibi Khadija alayhi salam unaambiwa katika Maka kulikuwa na madini mengi, kulikuwa na madhehebu mengi na kadhalika, lakini kando na dhehebu la kuabudu masanamu, Bibi Khadija alayhi salam alikuwa anafata dini ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam, dini ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Kwa hivyo hakuwahi kwenda kusujudia masanamu na kadhalika. Na vile vile alikuwa ni mtahirifu kwa sababu hakuweza, naambiwa ni tahira kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa haendi ovyo ovyo kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika Sheikh Abu Talib walikaa pale miaka mitatu. Kwa kweli, kwa kuhuzunisha, baada ya miaka mitatu vile vikwazo vilivyotolewa, Bibi Khadija alayhi salam alikuwa na hali dhoofu zaidi, alikuwa na hali ambayo kwamba ya kusikitisha, na ni kweli kwamba katika hali hii ilipelekea mpaka akaweza kuaga dunia katika mwaka wa 10 wa Hijiria, baada ya mtume, kabla ya hijra, katika mwaka wa 10 na baada ya miaka mitatu ya bi'tha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mojawapo ya mambo ambayo kwamba alikuwa anayakumbuka ni ya mwanamke huyu mtukufu, yale ambayo kwamba alikuwa akimfanyia, kwa sababu katika uhai wake wa mwisho Bibi Khadija alipomuita akamuelezea mengi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umenifanyia hili, umenifanyia hili, umenifanyia hili, lakini mimi naona bado sijakufanyia chochote, nimekuwa na mapungufu mengi. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, umefanya mengi sana. Na hata unaambiwa katika mojawapo ya sifa na fadhila za huyu mwanamke ni kwamba Jibril alayhi salam alipokuwa anakuja ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akifika akimkosa Bibi Khadija alayhi salam, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwapi Khadija? Anamwambia ametoka, hayuko. Anamwambia mpe salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema, ni baraka kwamba mwanamke anapewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa ni fakhri aina gani kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomtuma Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye hapo hapo anamwambia mfikishie mke wako salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ya kipekee kwa sababu ni kutokana na ile hali aliyojiweka, ni kutokana na vile alivyotumikia Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa ndipo tunapopata pale katika hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.
Bibi Khadija alayhi salam alipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu alimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kumfuata tu, yeye alikuwa ni mwanzo wa kuamini katika wanawake. Si kuamini tu, alitoa mali yake kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumhami Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni fakhri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alipokuwa anaondoka, alimuelezea Mtume maneno haya, Mtume kawa anamwambia la, kwamba wewe umenisaidia katika dini yangu, umenisaidia katika Uislamu na kadhalika, na umetoa kila kitu cha kwako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaeleza katika nini nyingine ya Jibril alayhi salam, mwambie Bibi Khadija alayhi salam, Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwambie Bibi Khadija alayhi salam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjengea kasri ya dhahabu kule peponi ambayo itakuwa ni ya kwake. Kwa sababu gani? Kutokana na hali ambayo alikuwa anaifanya Bibi Khadija. Mimi na wewe tujiulize swali. Kama wewe ni mama upo nyumbani, kama wewe ni mke upo nyumbani, je, tunawatumikia vipi waume zetu? Tunaitumikia vipi dini yetu? Tuna mfano Bibi Khadija alayhi salam ambaye hakuwahi kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala mara moja. Unaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anatoka katika shughuli zake kule, ameudhiwa labda na Makureishi na mushirikini, akija kwa mke wake anapata utulivu. Ndio maana tunapata ile falsafa ya aya litaskunu ilaiha, kwamba ndoa inafanya mnapata amani, utulivu. Je, sisi waume zetu wanapotoka katika shughuli zao na matatizo zao, wakirudi nyumbani tunawapokea vipi? Tunawatumikia vipi? Tunawauliza vipi kuhusu hali ya kazi? Inakuwa ni kero au inakuwa ni faraja kwao? Kwa Bibi Khadija alayhi salam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka katika shughuli zake akija nyumbani kwake Bibi Khadija salamullahi alaiha, Bibi Khadija alayhi salam alikuwa anamtuliza, anampokea na anampa faraja. Kwa hivyo ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na simanzi ya kuondokewa na mmoja katika wahami wake wakubwa. Na hii ndio tunapata kwamba katika ule mwaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliita mwaka amul huzun, mwaka wa huzuni. Aliondokewa na vipenzi vyake viwili. Aliondokewa na mpenzi wake mmoja Abu Talib alayhi salam, na vile vile akaondokewa na kipenzi chake, mke wake, mama watoto wake, mlezi wa watoto wake na kadhalika, Bibi Khadija alayhi salam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia na simanzi, alibakia na huzuni. Na huyu mwanamke katika hadithi tunaelezewa kwamba ni miongoni mwa wale wanawake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea, khairu nisa alal alamina arba, wanawake bora wa ulimwengu ni wanne, na mojawapo ya wanawake hawa ni Khadija bint Khuwailid. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, ndugu zangu wapenzi wa Allah, katika tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan aliondoka mwanamke huyu mtukufu ambaye alifanya mengi katika dini, aliyadhihirisha mengi katika dini, alimuhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliitumikia mali yake kwa ajili ya kuihami Uislamu. Ndio unapata leo Uislamu hauendi bila mali. Wewe ambaye unanisikiza, hebu jiulize, Uislamu unautumikia vipi? Unajitolelea kwa ajili Uislamu usimame kwa sababu una hela, una mali na kadhalika, umeziweka, utakuja kuziacha. Mwanamke huyu aliutumikia mali mpaka dakika ya mwisho. Baadhi ya riwaya tunaambiwa kwamba amekosa kila kitu mpaka dakika ya mwisho, kufikia mpaka sanda yake. Ni riwaya ambapo kwamba usahihi wake mimi sijui, lakini kwamba mpaka sanda yenyewe. Lakini mwanamke huyu alijitolelea kwa Allah, alijitolelea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ifahamike tu kwamba mwanamke huyu mtukufu aliaga dunia tarehe kama ya leo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tunachosema kwamba tunampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole kwa kifo hichi cha mke wake, tunampa Imam Ali pole kwa mama mkwe wake, tunampa Bibi Fatima pole kwa mama yake ambaye ni mzazi ametoka, tunawapa Waislamu wote pia ulimwenguni pole, na Imam Zaman pole kwa kuweza kuondokewa na bibi yake Bibi Khadija alayhi salam. Alifanya mengi, aliyatekeleza mengi, ameondoka mbele ya haki, mpaka wasia mmoja ambao kwamba alikuwa anamwambia Mtume katika kauli yake ya mwisho, anamwambia na kuhusia na huyu na kuhusia na huyu, akimwelekeza Bibi Fatima alaiha afdalu salatu wasalam. Na baadaye ikawa anamwambia baba yake yupo, lakini mwisho anamwambia kwamba huyu atakosa, atakuwa na pengo la mama, kwa sababu mama anakuwa anacheza dauri yake kubwa kabisa. Ndio unaona baada ya Bibi Khadija kuondoka, aliobakia mwenye kumlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bibi Fatima alaiha salam, mpaka akamuita Ummu Abiha kwamba ni mama ya baba yake. Kwa hivyo inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwenye kubarikiwa shafaa ya Bibi Khadija ambaye amezikwa Makkatul Mukarrama. Makaburi yake yapo kwa wale ambao wanaenda hija wanaweza kutembea pale. Alafu kuna siri moja tu katika kaburi la Bibi Khadija. Mimi nimeona hai, na pia kuna watu wengi ambao wameenda ziara ya Mwatuma. Kuna harufu fulani inatoka katika kaburi lake Ambayo ni harufu ya kipekee sana. Huu ni muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kipekee kwa mwanamke huyu, kwa sababu aliwafanya ni mengi na tuweze tukaelezea kwa kipindi kifupi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe shafaa yake, atulipe kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inshallah, atufungulie mambo yetu na aweze kututakabalia saumu zetu inshallah. Tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wamejaliwa, wamekubaliwa, wameandikiwa saumu zao ni zenye kutakabaliwa, si zenye kusihi tu, zenye kusihi na kutakabaliwa inshallah. Tunatakia Ramadhan Karim, saum maqbul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.